Nimewaahidi Wanahandeni siku hiyo, miezi 4 ijayo, maji yakifika kwenye mitaa yenu, mimi Kwagilwa Reuben Samtagwa Mambala Igwana Nilongishu nitaoga hadharani.
Mgombea ubunge wa jimbo la Handeni Mjini Reuben Kwagilwa amesema kuwa miezi 4 ijayo maji yatakapofika katika mitaa yote 60 na kata 12 za jimbo hilo ataoga hadharani kama ishara ya kushukuru serikali kwa kutatua changamoto ya maji iliyodumu kwa muda mrefu takriban miaka 50. Reuben alitoa kauli hiyo katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Chanika wilayani humo, ambapo alieleza kuwa mradi wa maji wa miji 28 kwa sasa umefika asilimia 71 ya utekelezaji. Mradi huo utakapokamilika, maji yataanza kuwafikia wananchi.
Nimesimama hapa nitumie fursa hii kuwatangazia Wanahandeni mradi huo mpaka sasa umekamilika kwa asilimia 71. Miezi 4 ijayo tunakwenda kukamilisha asilimia 29 iliyobaki. Tayari tumeshamaliza kujenga tenki kubwa ambalo tumelizamisha chini ya mto pale Mswaha tunapoyachukulia maji. Tumeshayalaza mabomba kutoka juu ya kilele cha mlima Mhandeni, mahala ambapo tumejenga tenki kubwa la ukombozi, tenki la lita milioni 2 limekamilika kwa asilimia 100. Tumeyalaza maji kutoka kata ya Mlimani kwenda kata ya Konje, tumelaza pote mabomba mpaka Sindeni, mpaka Tabora kwenye machujio na mpaka Mswaha mahala tunapoyachukulia maji. Tayari tumekamilisha kazi kwa asilimia 71. Miezi 4 ijayo maji yatatiririka. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji yatakwenda mitaa yote 60, kata zote 12 za jimbo la Handeni mjini, maji yatatiririka. Na siku hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hiyo miezi 4 ijayo, siku hiyo miezi 4 ijayo maji yatakapofika kwenye mitaa yote 60, kata zote 12, nimewaahidi Wanahandeni siku hiyo miezi 4 ijayo maji yakifika kwenye mitaa yenu, mimi Kwagilwa Reuben Samtagwa Mambala Igwana Nilongishu nitaoga hadharani. Hicho mnachoshangilia kukiona hamtakiona kwa sababu nitaoga na nguo. Mara ya mwisho Handeni mjini, mara ya mwisho Handeni mjini na Handeni kwa ujumla kupata mradi mkubwa wa maji ilikuwa ni mwaka 1974. Enzi hizo mbunge wetu hapa Handeni alikuwa akiitwa Musa Masomo. Imepita miaka 50. Amekuja rais ambaye kwa leo ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuja ametupatia mradi huo mkubwa na tunakwenda kueleza maji ndani ya miezi 4. Lakini miaka 50 iliyopita baada ya Musa Masomo nimefuata mimi Kwagilwa Reuben Samtagwa Mambala Igwana Nilongishu, tunakwenda kueleza maji kwa mara ya pili tena.
Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 kuna maneno mazuri sana pale mhariri ameandika na wasomaji tumepewa kazi ya kuwasomea wananchi. Anasema ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ni makubaliano au mkataba baina ya wananchi, lakini Chama cha Mapinduzi sambamba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malengo ya ilani ile ni kwa sababu ya kusimamia kuwa chanzo cha utatuzi wa kero ama shida zinazowagusa wananchi,
ambapo hata upatikanaji wa dawa kwa sasa umeboreka. Ahadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu wa urais kwa ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 mwaka 2030, tutahakikisha huduma za kibingwa, hasa huduma zinazohitaji vipimo kwa maradhi makubwa kama vile ya kansa zote ambazo wananchi huwa wanataabika kupata huduma hizo. Mgombea urais ameahidi kuhakikisha siku 100 za kwanza Atakapoingia madarakani kwa awamu ya pili, wale wagonjwa watakobainika uwezo wao ni mdogo, ni maskini, ni wanyonge, atahakikisha kwamba huduma hizi, vipimo vikubwa hivi vya kansa na maradhi mengine makubwa, wao watapata huduma hii bure kwa gharama za Daktari Samia Suluhu Hassan.